Sisi kama nchi tuna import sukari, tuna import mafuta ya kula, tuna import ngano na tuna import mbolea. Hizi item ukichukua import bill ya nchi yetu ambayo ni agricultural related, ni sukari, mafuta ya kula, ngano, mbolea. Tuna import 20% ya sukari tunayotumia katika nchi. Sasa hivi tunatumia wastani wa tani 420,000. Lakini tuna import 60% ya mafuta ya kula. Tuna import 90% ya ngano na tuna import 90% ya mbolea katika nchi yetu. Sasa tumejiwekea lengo gani? Tunasema kufika 2030 import ya chakula ya mafuta ya sukari lazima iwe zero. Na good news ambayo nataka niwaambie tu, hatutokwenda zero by 2030, tutakwenda zero by 2025. Na nataka niwapeni kichekesho kidogo tu muelewe. Mwaka jana 2020-2021 tulimwaga miwa wastani wa karibu tani 300,000 zilimwagwa. Yaani wakulima wamelima, wamevuna, hazijaingia kiwandani. Tukaenda kuchunguza kwa nini hii hoja ya kumwaga miwa kila siku Kilombero ni nini? Tukakuta is just an administrative function. Wala sio swala la kiwanda kuwa na uwezo. Ni swala la administrative. Ni hivi, mfumo wa uvunaji wa miwa unavunwa kwa sababu kilimo cha miwa kiko chini ya mfumo wa AMCOS, na kiwanda kinampatia chama cha ushirika allocation ya uvunaji. Sasa unamkuta Huseni ni mwanachama wa chama cha ushirika katika kijiji A, lakini shamba lake liko kijiji B. Kwa hiyo siku ya allocation ya chama chake cha ushirika inapotoka, wanapovuniwa wenzie, yeye havuniwi shamba lake kwa sababu halipo kwenye kile kijiji. Kwa hiyo namshukuru mrajisi wa vyama vya ushirika yuko hapa, na msajili na mkurugenzi mkuu wa bodi ya sukari. Tulichoenda kukifanya ni kitu kidogo tu, tunaita geographical location ya vyama vya ushirika. Kwa hiyo tukaamua kwamba tunamsajili mkulima kule ambako shamba lake lipo, sio kule anakoishi. Kwa sababu unaweza ukaishi Dar es Salaam lakini unalima Songea. Tulivyofanya hiyo hatua mwaka huu ulioisha, tuliokoa kati ya tani 300,000 tulizozimwaga mwaka uliopita, mwaka huu tumemwaga only 8,000 metric tons, tani 8,000 tu. Kwa hiyo it was just an administration function ambayo ilikuwa inatupa loss ya mkulima. Tumejiwekea lengo kwamba mafuta ya kula come 2030 hatutaki kuimport 60%, tunataka tu import only 30%. Only 30% ndiyo iwe import. Lakini tumejiwekea lengo kwamba by 2030 ngano tunataka tusi import 90%, at least 50% ya mahitaji yetu ya nchi yazalishwe ndani. Tumejiwekea lengo importation ya mbolea iwe zero by 2030 kama nchi. Na hivi vitu vyote vinahitaji only two things. One, policy and political will. Two, hybrid financing models. Sio kwamba hela haipo. Hela ipo, lakini mnaitengenezea mfumo gani? Kwa sababu mfumo wa ukopeshaji wa traditional uliojengwa na taasisi zetu za fedha haziwezi kukopesha sekta ya kilimo. Yaani mtu wa grocery akienda sasa hivi benki hapa CRDB au NMB na nani, anataka kukopa 500,000, halafu na mkulima anataka 500,000, anaanza kuhudumiwa grocery kabla ya nani?
Kabla ya mkulima, kwa sababu grocery ataambiwa ehe, leta cash flow yako. Mkulima mapato yake ni mara moja kwa mwaka, na benki inataka malipo ya kila mwezi. Kwenye kilimo haiwezekani kupokea repayment schedule ya every month.